الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. حماة الإسلام وحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, fabimashiati llahi taala, kwa siku ya leo muhadhara wetu tutazungumzia aina za majini hatari kwa binadamu na nini tiba yake. Aina za majini hatari kwa binadamu na nini tiba yake. Jini wa kwanza ambaye tutamzungumzia kwa siku ya leo ni jini ambaye anaitwa Ashiqun minal jinni au jini wa Ashiq. Jini huyu ni katika majini wa hatari sana, na huyo ndiye jini ambaye anaongoza katika kuzivunja ndoa za watu pamoja na kuwasababishia mifarakano mikubwa katika ndoa zao. Na dalili za kujua kwamba mtu huyu sasa kapatwa na jini wa ashqi ni hizi zifuatazo. Yaani, ili mtu ajishtukie na ajijue kwamba ana jini wa ashiq, dalili zake ni hizi zifuatazo. Moja, mtu kuwa na wivu sana, mume au mke. Taban, wivu katika mapenzi, wivu katika mahusiano, wivu katika ndoa mina sunna. Ni sunna kuwa na wivu, kwa sababu pia ikiwa huna wivu hata peponi hutoingia, kama alivyothibitisha hayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini isiwe ni ule wivu wa kuvuka mipaka, ule wivu wa kuvuka mipaka ambao unaofanya nafsi ikose amani, nafsi kila wakati iwe na hofu, iwe na wasiwasi. Wivu utakapofikia sasa kuwa nafsi yako haina amani, nafsi na wasiwasi, nafsi na hofu kubwa kwa sababu ya wivu huyu, jua kwamba hii ni moja katika dalili za jini wa ashiq kwa mke au kwa mume. Pili, udhuru katika jambo la ndoa. Yaani mwanamke akipata mchumba hataki kuolewa, basi yeye hutoa nyudhuru. Tatu, ubaridi sehemu za siri. Katika lugha ya kitaalamu wanasema alburudat fil farji. Mwanamke kila wakati sehemu za siri, mwili wake ukiwa una hisia au hauna hisia, ubaridi mno, ubaridi mwingi katika sehemu za siri, alburudat fil farji. Dalili ya tatu ni kuwa na ubaridi sehemu za siri, hata wakati wa tendo, mwanamume akiwa anaingia kwa mwanamke au akiwa anakutana na mkewe, nasikia ule ubaridi katika sehemu za siri. Hiyo ni dalili ya tatu ya jini wa ashiq. Nne, maumivu makali wakati wa tendo. Kuhisi maumivu makali wakati wa tendo, ima kwa mwanamume pia au kwa mwanamke, lakini sana kwa mwanamke huwa anahisi maumivu makali sana. Tano, maumivu makali wakati wa kutokwa na hedhi. Kuna maumivu ambayo ni ya kisayansi, ni maumivu ya physical natural body, kuwa mwanamke ili atokwe na hedhi kwa sababu ni damu ambazo zimeharibika, ni mbegu zimeharibika zikageuka damu. Kwa zile damu sasa inabidi zitoke kwa nguvu au kwa kasi, anahisi maumivu. Kuna wale mgongo unauma, wengine kichwa, wama ashbaha dhalik. Lakini anapotokea kuwa ni maumivu makali, alafu maumivu tofauti na yale ambayo mwanamke wa kawaida anayoyahisi, haya maumivu sasa yanakuwa sio yale ya kawaida, yanakuwa ni maumivu ambayo yanasababishwa na ashiqun minal jinni, na jini wa ashiq. Sita, harufu mbaya sehemu za siri. Kuna kutoa harufu mbaya sehemu za siri kwa mwanamke kwa sababu ya maradhi ya kawaida, maradhi ya kawaida. Lakini pia kuna mwanamke kutoa harufu mbaya sehemu za siri kwa sababu amekumbwa au amepatwa na matatizo au ameingiliwa na jini wa ashiq. Saba, mwanamke kukosa hamu kabisa ya tendo la ndoa. Anaweza kakaa mwaka miwili mitatu au hadi akafa, Akili yake, moyo wake, wala kiwiliwili chake hakina hisia za tendo la ndoa. Dalili hizi mwanamama au binti wa Kiislamu au binti wa imani nyingine pia jua kwamba una jini au hizi ni dalili za jini wa ashik. 8, kuwashwa sana sehemu za siri, kuleta vipere ndani ya sehemu za siri, alafu vile vipere vikawa vinakuletea kuwashwa sana. Hizi ni dalili 8, tumejaribu kuzikatakata bil ikhtisar na kuzisummarize, kuziweka in summary. Hizi ni dalili 8 ukiwa nazo ni dalili za jini wa ashik katika maisha yako au katika mwili wako. Turudi katika dalili ya pili ya huyu jini kwa wanawake, hasa udhuru katika jambo la ndoa. Sababu za kutoa nyudhuru ni hizi zifuatazo. Mwanamke akianza kutoa hizi nyudhuru zifuatazo, basi kama ni mume, kama ni kaka, kama ni ndugu, kama ni jamaa na marafiki, wajue kwamba huyu akiwa kwamba ni mama mzima au binti mwolewaji au binti kigore, wajue kwamba tayari jini wa ashik atakuwa amemvaa. A, mwanamke humuona mchumba wake au mume katika sura mbaya, kuwa mchumba yule ana midomo iliyo upande, au huona kama mchumba yule ana kasoro katika maumbile yake. Yeye kuna kasoro anazoziona, lakini wengine ambazo hawazioni, kwa sababu ni jini ndio linamuonesha zile dalili na zile kasoro ambazo wengine hawazioni. Mara nyingi unaweza kuona midomo iko upande, macho yanaona malenge, miguu haiko sawa, au sehemu za siri haziko sawa, na wakati sio kweli, lakini jini anajaribu kupandikiza hivyo na kumuonesha zile dalili mbaya ili waweze kuachana na kupandikiza chuki kati yao. Na yote haya husababishwa na jini hilo, na pia mambo haya yanaweza kujitokeza hata kwa mume pia, hata kwa mwanamume. Haya matatizo ya kimaumbile anayaweza akayaona kwa mchumba wake au kwa mke wake, ikiwa kwamba tayari na yeye jini wa ashiq amesha muingia. B, sababu ya B ya kutoa nyudhuru za ndoa au tendo la ndoa, hufanya sababu ndogo iwe kubwa sana kiasi watu wafikie kufarakana, haswa mume na mke. Ashiqun min aljinni, mara nyingi sana anaingia katika uhusiano, ima uhusiano wa kisheria au uhusiano wa kinyume na sheria. Kwa hiyo sasa, ikiwa ni mwanaume na mwanamke, ashiqun min aljinni atakapokuwa tayari amemuingia mmoja katika hawa, ima mwanamke au mwanamume, sababu ndogo inaweza ikaleta mfarakano. Sababu ndogo inakuwa big issue, inakuwa big deal. Jambo dogo ambalo lilikuwa ni jambo la nasaha na jambo ambalo halihitaji kukemea, jambo la nasaha na mawaidha na kurekebisha, hili jambo linatokea kuwa ni jambo kubwa upande wa mwanaume au upande wa mwanamke. Ugomvi unaanza, hasira zinapanda na mfarakano unaweza ukatokea. C, hasira za hapa na pale, na mke anaweza kumjibu mumewe maneno yasiyofaa bila kujali kuwa anazungumza na nani, na kwa mwanamume pia inaweza ikatokea, na mume hivyo hivyo. Sasa hali hii kwa watu ambao hawajaoa au kuolewa, hali hii inaweza kumfanya aishi bila kuoa au kuolewa hadi kufa kwake, kwa sababu ashiqun minal jinni ameshaingia mwilini mwake na ndo anamzuia kuwa na hamu ya kuoa au hamu ya kuolewa. D, jini huyu ndiye husababisha mke au mume waishi bila ya kukosoana baadhi ya makosa ambayo kiubinadamu lazima yawepo, kama alivyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, kullukum khata'un, nyote ni wakoseaji. Kuna makosa ya kibinadamu lazima kwa mwanamume atatokea na lazima kwa mwanamke atatokea. Sasa haya makosa yanapokuwa ametokea, makosa ya kukaa watu wakapeana mawaidha na kukosoana na kurekebishana, ashiqun minal jina na kuja katikati na kuonyesha kwamba mume wako ili kosa alilolifanya ni kosa kubwa sana, linakupelekea kumchukia au hadi atakuomba talaka. Na mwanaume pia analiona kosa lidogo kwa mke wake, hili kosa Badala ya kuona kwamba ni lidogo, ni la kurekebisha na kukosoa, analichukulia kuwa ni kosa kubwa sana, alafu lile kosa linapandikiza ghadhabu katika nafsi ya mwanamume na akili yake inachemka, anaona hakuna suluhisho ila suluhisho ni kumwacha huyu mwanamke na kumpa talaka. Naam. Lakini kufikia wakati mume au mke mmoja akijaribu kumkosoa mwingine, hapo panaweza kutokea mfarakano wa ajabu sana kiasi cha kushangaza. Kama tulivyosema, inapofikia kukosoana, kukaa, kushauriana, kupeana nasaha na mawaidha, kwa sababu ashiqun minal jinn asili yake ni kupandikiza ghadhabu ndani ya nafsi ya yule aliyekuwa naye, ima kwa mwanamume au kwa mwanamke. Yale ambayo yalikuwa ni ya kuzungumza unayaona ni makubwa sana, jini anakupelekea wewe kutotaka mazungumzo wala nasaha wala mawaidha. Unaona dawa ni kutengana, dawa ni mfarakano, dawa ni talaka wama ashbaha dhalika. Jini huyu ndiye anaitwa jini wa ashqi au ashiqun minal jinni. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, muhadhara ujao tutazungumzia nukta mbili: sababu zinazopelekea mtu kupatwa na jini huyu wa ashiq, nukta ya kwanza. Nukta ya pili, namna gani ya kumtoa huyu jini wa ashiq anapokuwa ameingia katika mwili wa mwanadamu, huyu jini wa ashiq anatolewaje? Wabillahi tawfiq, wallahu taala alam. Ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Abu Shaukan uweze kujipatia mihadhara inayohusu maradhi tofauti, na pili mihadhara ya majini na mashaitani na magonjwa ya kishaitani yakiwemo uchawi na maradhi mengine ambayo tutakuwa tukiyazungumzia katika kila mihadhara yetu ijayo. Wallahu taala a'lam, wa billahi atawfiq.